Na serikali imeahidi kuwasaidia mamia ya wakulima walioathirika kutokana na mafuriko. Katibu katika Wizara ya Kilimo Kiprono Rono aliyekariri umuhimu wa serikali kuwasaidia wakulima aliongoza kuwa jumla ya hekta 33,000 za mashamba yenye mimea ziliharibiwa na mvua kubwa iliyoshuhudiwa humu nchini.
Mvua ya bojo inayoendelea kunyesha maeneo mbalimbali nchini na kuleta mafuriko haikusababisha tu vifo vya watu bali pia uharibifu wa mashamba. Tunakutana na Kinyanjui Chege, mkulima kutoka kaunti ya Nakuru, anayesimulia hasara aliyopata kutokana na mafuriko yaliyosomba mimea yake shambani.
Sema kweli, hii sehemu yetu imekuwa sehemu zile tunasema ni kama sehemu kame, kwa sababu tuko na miaka 3, hata nyinyi serikali mnajua, bila kuvuna. Na hii mwaka ndio tulikuwa tumeona watu watapata kitu. Sasa ukiangalia vile tumefanyiwa na maji, hata tunashindwa watu wetu watafanya namna gani.
Alielezea kudhaubishwa kwake na hasara nyingine baada ya kupanda mimea shambani kwake kwa mara ya pili.
Kusema kweli, tuko na zaidi ya 100 household zile zimekuwa affected, watu wengi. Sasa hao watu wote, na hata ile kitu walikuwa wanapata kidogo ilikuwa ya kununua, mtu anaenda kibarua anafanya nini.
Hatua chache kutoka mahala pale, Climate anakadiria hasara kubwa sawa na Kinyanjui.
Tungeomba county ni tafadhali mambo ya maji iangaliwe, sababu hiyo itamaliza chakula katika mashamba yetu, na tayari zingine zimeharibika beyond repair.
Hali hii imeifanya serikali kutafuta mkakati wa kuwafidia mamia ya wakulima ambao waliathirika kutokana na mafuriko hayo. Kwa mujibu wa katibu katika Wizara ya Kilimo Kiprono Rono, hatua hii itahakikisha wakulima walioathirika na mafuriko wanafidiwa na kuwawezesha kuzalisha chakula cha kutosha kwa taifa. Aliongeza kuwa mvua hiyo imesababisha uharibifu wa jumla ya hekta 33,000 za mashamba.
Tumeona imeharibu mimea mingi, imeharibu shamba mingi ya mimea, na tumejipanga sasa kama serikali kuona vile tutasaidiana na wale wakulima ambao mimea yao iliharibika wakati wa mvua kama hii.
Hatutaki tena kuwa wakulima wale wanafanya ukulima ya pata potea, ati tunaweka tu tukisema pengine itamea, pengine haitamea. Tunataka kilimo ambaye inaongozwa na sayansi.